Tumekabidhi hundi kwa vikundi 44 vya ambavyo tumetoa mikopo, ambavyo tunavyo vikundi 18 vya vijana, tunavyo vikundi 15 vya kina mama na tunavyo vikundi 11 vya walemavu. Na mikopo hiyo tumetoa kiasi cha shilingi milioni 129 kwa vijana, tumetoa milioni 158 kwa kina mama na kilichobakia tumetoa kwa walemavu. Na kwa kweli jambo ambalo tunalifanya kwanza kwa kufuata utaratibu wa kawaida, vikundi hivi vinapita kwenye ngazi ya kata. Ngazi ya kata ndio inachambua vikundi na vinapita kwenye vikao vya kamati kwanza vya kamati ya mtaa, baadaye vinaenda kwenye kamati ya maendeleo ya kata na baadaye vinakuja huku kwenye halmashauri. Kwa katika kipindi hichi tumepata vikundi hivyo 44 na tunaendelea, viko vikundi vingine vinavyoendelea kuja kuomba na tutajitahidi kuendelea kutoa kwa hivyo vikundi. Na sasa sisi kama halmashauri, moja kati ya jambo ambalo tumeamua, kama ambavyo tunafahamu kwamba misimu iliyopita tulikuwa tunatoa mikopo ya shilingi milioni 1, milioni 2 kwa vikundi. Lakini sasa hivi tumeamua kuanza kutoa mikopo angalau kuanzia milioni 20 na kwenda juu. Kwa mfano tu kwa vikundi ambavyo leo tumevikabidhi, kipo kikundi kimoja ambacho kimepata kiasi cha shilingi milioni 22. Kwa vipo vikundi vya mfano huo. Tumemwona kwa mfano mlemavu mmoja wa bajaji, mlemavu mmoja tumemkabidhi bajaji ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 8. Kwa hiyo tunaendelea kutoa mikopo ya namna hiyo, na kwa kweli tunaona ndio mikopo ambayo inaweza kuwa na tija kwa wananchi wetu, kwa wananchi wa Iringa, tofauti na ile mikopo ya shilingi milioni 1 moja, milioni 2 mbili ambao kwa kina mama wakishaipata wanaingiza kwenye matumizi yao ya kawaida na inakuwa imeisha. Kwa ndio hasa kuhusiana na mikopo ni hilo. Tumetoa katika kipindi hichi kwenye hiyo mikopo ya walemavu, tunao walemavu wawili ambao tumewapa bajaji kila mmoja, mmoja anatokea kata ya Mivinjeni, mmoja anatokea Kihesa. Na pia tuna vikundi ambavyo tumevipa bodaboda. Kikundi kimoja kinatokea Mkimbizi, kikundi kingine kinatokea Mshindo, na wengine tumewapa keshi kwa ajili ya masuala ya kilimo. Wengine wameamua kuingia kwenye masuala ya kilimo. Tumeendelea kutoa mikopo kwa ajili ya shughuli hizo. Kwa sasa ni zaidi ya bodaboda 20 tumewapa bodaboda hizo, kwa maana ya vikundi viwili kutoka huku kwenda huku, lakini tumeendelea kupokea vijana wengine ambao pia nao wanahitaji bodaboda. Kwa hiyo tutaendelea kutoa kwa kadiri ya vijana wenyewe ambao wanataka. Lakini bodaboda sio wazo letu kubwa zaidi. Tumeendelea kuwahamasisha vijana kwamba wafikiri pia nje ya bodaboda. Tunahitaji vijana sasa hivi tuko kwenye tunakusudia halmashauri yetu iwe halmashauri ya viwanda. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha vijana waandike miradi midogo midogo ya viwanda vidogo vidogo. Hapa Iringa kwa mfano tunayo miti mingi sana, lakini hapa Iringa hatuna hata kiwanda kimoja cha toothpick. Tunahitaji vijana wafikiri namna ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo labda vitagharimu kati ya milioni 40 na kuendelea, na tutawafadhili, tutawapa mikopo hiyo. Lakini pia hapa Iringa bado tuna masuala ya ufugaji kwa kiwango kikubwa. Tunao viwanda vikubwa vya maziwa hapa. Tunahitaji vijana ambao watakuwa tayari kujiingiza kwenye swala la ufugaji wa ng'ombe wa kisasa ambao pia tutawalisha, tutauza bidhaa yao ya maziwa kutoka kwenye viwanda ambavyo viko hapa halmashauri ya manispaa ya Iringa. Lakini hapa Iringa kwa sasa bidhaa ndogo tu ya vifungashio. Vifungashio ni kitu ambacho kinatumika kila siku, lakini hapa hatuna kiwanda cha kueleweka kwa ajili ya vifungashio. Na viwanda vya vifungashio siku hizi milioni 40, milioni 50 unapata viwanda hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha vijana ambao wanaweza kufanya shughuli labda za viwanda vidogo vidogo vya vifungashio na viwanda vingine vya mfano huo wafanye. Tunaamini kwa vijana kama wenyewe wataamua kuanzisha viwanda hivyo vidogo vidogo, manake watakuwa na uwezo wa kujiajiri wenyewe, lakini pia watakuwa na uwezo wa kuajiri wengineo. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha vijana waendelee kufikiri katika kuanzisha viwanda vidogo vidogo badala ya kujikita tu kwenye swala la bajaji na bodaboda.